Yaani dunia nzima mwanangu, kulikuwa kuna giza, hamna chochote. Huku mwanangu kuna mimaji kote mahali, afu Roho wa Mungu amekula pozi kwa juu namna hii. Umeona mwanangu?
Roho wa Mungu anakula pozi.
Roho wa Mungu amekula pozi juu ya maji. Umeona?
Kachio.
Basi Mungu mwenyewe muumba, Alfa Omega, mwanzo mwisho, muumba mbingu na nchi na bahari vilivyomo. Akaona mbona kumekaa ukiwa na utupu. Akasema wewe maji upande wake, ardhi upande huu. Maji akaona isiwe tabu. Kama mshua akasema maji hayo yakajikataa, yakakaa upande huu.
Yakajikataa.
Maji yakakaa upande huu, maji yakakaa mengine upande huu. Maji mengine yakawa juu, maji mengine yakawa huku.
Chini.
Haya maji upande wa mambo maji yakawa pakaitwa bahari. Ocean mwanangu. Afu huko pengine ndo pakawa nchi. Afu mwenyewe Mungu muumba ya Alfa Omega, Yehova Jire akasema oya, kama vipi humu kwenye maji viumbe viende. Viumbe vyenyewe vikajitokeza. Oya mwanangu, papa, nyangumi, ngisi. Kila mtu akachukua nafasi yake, wewe isiwe tabu, mshoka kashasema chwa. Afu sema kukuona mimea mwanangu, mibuyu, miti, michicha, nini nini, ile vitu vyote ile bwa.
Vikatokea.
Basi kama huku kuna nchi mbona kama kumenyamaza hivi, akasema basi kwa viumbe waendao, wengine watambao na ndege warukao angani. Wanjio wakaona isiwe tabu. Kashasema mwenyewe waya waya mzelele mitaa ile kunguru kwa kwa. Leo kajigawa mwanangu.
Ndo kunguru.
Huku mwanangu mipunda, huku mwanangu mimbwa. Akacheki baada vitu vyote kwa vimekaa, kaona oya. Kuna kitu kimoja kijakaa sawa. Hapa kwenye mpaka wa maji na ardhi hapa kulikuwa kuna tope. Akatengeneza kisanamu mwanangu cha namna gani. Afu mwisho wa siku akipiga
Kidogo ni
wewe mwanangu ndio ikawa mshua wa Adamu. Yaani yale matope yaliyotengenezwa kama kisanamu ile, alivyoyapulizia ile tu. Mwanangu akatokea mtu akasimama ile akajinyosha.
Umenifia.
Wewe mwanangu hapo si ndo Adamu. Lakini afu Adamu akakabidhiwa kama mwanangu naona huyu mwanangu kulikuwa kuna bonge la bustani pale mwanangu na kila kitu. Adamu mshua sasa mwenyewe Alpha and Omega. Akamwambia wewe utakuwa unacheki bustani.
Tawa.
Wewe mwanangu enzi hizo Adamu anasema simba nini, simbilisi nini wote anakuwa anawaamrisha tu fresh. Na Adamu akawapa majina. Adamu akasema wewe utaitwa simbilisi. Wewe hapo utaitwa popi.
Popi ndo nani?
Si ndio? Woo! Umeona hapo? Wewe hapo utakuwa zebra fresh. Ila Mungu alivyoangalia kama Adamu kama vile namna gani amekaa namna gani amekaa kinyonge namna gani, kuna kitu kimemisi.
Kinyonge.
Kuna kitu kimemisi mwanangu. Oya, Adamu akapewa usingizi akalala. Mungu akamtoa ubavu akatengeneza pisi. Oya, pisi imenyoka namna hii mwanangu. Oya, pisi imenyoka mdudu duniani. Adamu alipoamka mwanangu akaanza mashairi, ghafla akawa mshairi. Oya, nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu.
Nyama yangu, mifupa yangu.
Oya, akaanza.